A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Salawatullahi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. La zilna natahaddath an qasas al-anbiya. Ma zala naqussu hadith Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam. Bado tunaendelea kuieleza hadithi ya mtume wetu baba yetu Nabiyullahi Adam, na tuko katika kueleza hatua za majini katika ulimwengu huu. Na tulizungumza ya kwamba majini waliletwa katika ulimwengu huu kabla ya kuumbwa kwa Nabiyullahi Adam kwa muda wa miaka 2000. Wakamwagana damu katika ulimwengu huu, afsadu ba'dhum ba'dha, wakafisidiana wenyewe kwa wenyewe, dhalamu ba'dhum ba'dha, wakadhulumiana wenyewe kwa wenyewe, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakasirika. Fabaatha ilayhim malaka, akawatumilizia wao malaika. Malaika hao kwa malengo la kwenda kuwafukuza. Faqataluhum wa ajalluhum wa taraduhum ila jazairi albuhur, wakawapiga na kuwafukuza na kuwarembea rembea huko katika sehemu za visiwa, sehemu za miambao. Kwa katika sehemu za miambao ya ardhi huko majini ndio wao wame take place, ndio wamechukua makazi yao, wengi sana wameattach katika mazingira hayo. Ndio maana sehemu za visiwa kumejawa na majini mengi sana, kwa sababu majini ndio waliko sehemu hizo wamekimbilia zaidi na zaidi. Katika kitendo hicho cha kufukuzwa majini katika ulimwengu huu, alikuwepo jini mmoja katika wale, hakuwa ni mmoja katika wenye kufisidi katika ardhi, hakuwa ni mmoja katika wenye kudhulumu katika ardhi, hakuwa ni mmoja katika wenye kumwaga damu wenzake katika hii ardhi, bali alikuwa ni mcha Mungu wao kuliko wote waliopita, na alikuwa ni mfanya mwingi wa ibada wao kuliko wote waliopita kabla yake. Yani huyu alikuwa ni mtu ambaye, au alikuwa ni jini ambaye tofauti kabisa katika mazingira yake na hawa wengine. Ulama wanatuambia hutopiga hatua, ma khutta khutwatan, hutopiga wewe hatua illa faqad sajad, isipokuwa katika mgongo huu wa ardhi amesha sujudu jini huyu. Namna alivyokuwa mcha Mungu wa hali ya juu katika majini wote, yeye alikuwa ni mcha Mungu, anafanya ibada kikamilifu kama alivyopewa amri na Mola wake. Ardhi nzima hii, faqad sajada wadaa, ameshaweka sijdatihi, sijda yake, mafauqa al-ardh, sehemu ya juu ya ardhi, ameshaweka sijda yake. Na huyu alikuwa akijulikana kwa jina la Azazil. Jini huyu jina lake ni Azazil, na ukoo anaotokea ulikuwa unaitwa Abu Kurdus. Kwa hiyo alikuwa na familia yake Abu Kurdus. Wengine walikuwa wanasema jina lake anaitwa Al-Harith, katika riwaya mbalimbali kutokamana na ulama istinbat walivyokuwa wamefanya jitihada zao. Kwa hiyo huyu malaika faakhadhuhu, wakamchukua, faja'alahu min sukau faja'aluhu min sukani samaa, wakamfanya kwamba yeye aishi zake mbinguni huko, akawa ni ashadduhum ibadan wa ilman, akawa ni mwingi wao wa ibada na elimu. Alikuwa ni mcha Mungu kuliko malaika wote. Alizidi ile hatua yake ucha Mungu katika kipindi amepaishwa zake au amerufaishwa zake huko mbinguni, akawa anaishi na malaika pale mbinguni. Katika mbingu ya kwanza akapewa jina lake, mbingu ya pili mpaka mbingu ya saba akapewa majina yake. Lakini katika hatua zote au katika mbingu zote, rataba zote hizo, jina ambalo limetambulika zaidi ni Aba Sijda. Alikuwa muhibbun fi sujdi, alikuwa ni mtu mpenzi wa kusujudu. Yasjudu lillahi al-aliyyil azim, akimsujudia Allah jalla jalalu. Ona ucha Mungu wake. Na tena yeye alikuwa ni raisul malaikatu bisamai dunya, katika mbingu ya dunia yeye alikuwa ni rais wa malaika. Manake yeye ndo alikuwa mkubwa wao katika malaika wote, yeye ndo mwenye kuheshimika. Kwa sababu gani? Ya wingi wake wa ibada, wingi wake wa elimu. Basi heshima aliyopewa, akapewa cheo cha raisul malaika, ni kiongozi mkubwa wa malaika fi samai dunia, katika hiyo mbingu ya dunia. Subhanallah.
Huyu malaika au huyu jini ana makubwa yake, ana mambo yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo alipokuwa ameutizama ulimwengu baada ya miaka 2000 ya kuwaweka majini katika ulimwengu huu na kufanya walioyafanya, na alishawafukuza tayari majini wale katika ulimwengu huu. Sasa ardhi imebakia tupu, majini wote wamekimbilia baharini. Fakhataba Allahu lilmalaika, Mwenyezi Mungu akawahutubia malaika wake akawaambia. Sikiliza Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara anasema hivi: wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Nakumbuka kipindi alichosema Mola wako, idh qala rabbuka ayya Muhammad, kumbuka siku aliposema Mola wako lilmalaika, kuambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kujalia katika ulimwengu huu kuwa na kiongozi atakayeuongoza ulimwengu huu. Ulimwengu ni mtupu, majini sasa hivi hawapo, taraduhum ila jazairi albuhur, wameshatimuliwa katika sehemu za miambao ya ardhi. Sasa ardhi imekuwa tupu, na hii lazima ardhi ipate wa kuiongoza. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, nataka kujalia katika ardhi kuwe kuna kiongozi wa kuiongoza ardhi ile. Ndio katika sura nyingine Mwenyezi Mungu anasema wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqu basharan min salsalin min hama'in masnun, nataka kumuumba mimi kiumbe ambaye nitamuumba kiumbe huyo kutokamana na dongo lililokomaa, dongo lenye kutoa sauti. Nataka kumuumba kiumbe kwa dongo la namna kama hiyo. Fa idha sawaitu, akawaambia malaika wake, nitakapomtengeneza na kumfanya kuwa sawa, wanafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, na nitakapomtia yeye kumpulizia yeye roho, basi naomba nyote nyinyi mumsujudie kiumbe wangu huyo. Mwenyezi Mungu akaulizwa na malaika, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, ya Rabbi, unataka kujalia katika ulimwengu huo yule ambaye atafanya ufisadi na kumwaga damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, mbona sisi viumbe wako malaika wako umetuumba kutokamana na nuru al-arshi, khalaqtana min nuri al-arsh, umetuumba sisi kutokamana na nuru ya arshi. Nusabbihu bihamdik, tunakusabihu wewe kwa kukushukuru, wa nuqaddisu lak, na tunakutukuza Mola wetu. Hujaridhika basi na hilo? Qala, Mwenyezi Mungu akasema, inni a'lamu ma la ta'lamun, tulieni malaika wangu, mimi natambua mambo ambayo nyinyi hamuyatambui. Mimi najua kuna baadhi ya vitu nyinyi msivyovijua. Lakini malaika wakakaa bunge. Baada ya Mwenyezi Mungu kushawaambia hayo, wakakaa bunge malaika wale, wakaanza kuelezana, inna Allaha la yakhluqu khalqan a'lamu minna, Mwenyezi Mungu hataumba kiumbe yoyote anayeelimu kutushinda sisi malaika wake. Sisi malaika tutakuwa tuna ujuzi zaidi kuliko huyo kiumbe atakayekuja kumleta baada yetu sisi. Tumwacheni Mwenyezi Mungu aumbe kama anavyotaka na kujalia kiongozi atakaokwenda kuiongoza hiyo ardhi. Tumwacheni Allah. Innahu la yu'jizuhu ma yurid, la yu'jizuhu shay', hashindi na Mwenyezi Mungu, qadirun ala ma yaf'al, ni mwenye kukadiria kile anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu akawaita malaika, akamwita malaika mmoja anaitwa Israfil, akamwambia ya Israfil, idhhab ila al-ardi, Israfil, na kuomba uelekee kule ardhi, thumma atini, kisha na kuomba uniletee mimi biqabdatin min turabin minha, nataka uniletee mimi shungu la mchanga kule ardhini. Israfili akatoka moja kwa moja kuitika amri ya Mola wake. Hawa ndio wale malaika Mwenyezi Mungu anapowapa amri hawakatai. Alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ni malaika ambao hawaasi wakipewa amri, hufanya wanachoamrishwa. Akatoka zake Israfil akaenda kwa ajili ya kuichukua ardhi.
Falamma arada an ya'khudhaha, kipindi anataka kuichukua sasa Israfil ardhi, fa'adhat al-ardh, ardhi ile ikakataa. Akasema inni a'udhu birrahmani an ta'khudha minni shay'a. Ardhi inamwambia Israfil, najikinga kwa Mwenyezi Mungu kunichukua wewe chochote katika mgongo wangu, na kuomba uniache. Ardhi ile baada ya kukataa, Israfil akarudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamuuliza, madha qalat laka al-ardu, ardhi imekwambia nini? Faqala Israfil, Israfil akasema fa'adhat minka fa'idhuha, ardhi imejikinga kwako na mimi nikajikinga kwake ya Rab. Mwenyezi Mungu akaona kazi hii Israfil haimuwezi kabisa, akamwita Mikail akamwambia, ya Mikail itini biqabda min al-ardi, na kuomba uniletee mimi pande la ardhi kule duniani. Akatoka zake Mikail akashuka zake chini ardhini. Makusudio yake yuridu an ya'khudha qabdatan min qabd at-turab, anataka kuchukua donge la mchanga ili kulipeleka kwa Allah jalla jalalu. Sasa anafika zake ardhini, ardhi ikamwambia la inni a'udhu birrahmani an ta'khudha minni shay'a, na kuomba usinichukue chochote mimi, la tanqusa minni shay'a, usipunguze kitu katika mgongo wangu ardhi, sitaki. Akarudi zake Mikail kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anamuuliza, ardhi imekwambiaje? Mbona umerudi wewe tu? Amba innal arda adhat, ardhi imekataa, fa'idhuha, na mimi nikaamua kujikinga kwake. Mwenyezi Mungu akaona na Mikail kazi hii bado kwake nzito, acha nimtume malaika mwingine. Akamwita malaika wa mauti, malakul maut, akamwambia ya malakal maut itini biqabda min qabdati turab, nenda kanichukulie mimi mchanga chini. Akashuka zake malaika yule kwa lengo la kuchukua mchanga kuupeleka kwake Allah jalla fi ula. Sasa anataka kuichukua, falamma arada an ya'khudhaha, anataka kuichukua, fa'adhat minna, ardhi ile ikakataa kuchukuliwa. Akasema a'udhu birrahmani an ta'khudha minni au an tanqusa minni shay'an, najikinga kwa Mwenyezi Mungu kunichukua chochote. Malaka almauti akasema wa inni a'udhu birrahmani an a'uda ilayhi walan anfadha min amrihi, na mimi ninaogopa kurudi kwa Mwenyezi Mungu pasi na kutimiza haki yake. Mwenyezi Mungu amenipa mimi amri, halafu nirudi kwake bila kutii amri yake. La ta'ati li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, siwezi mimi kumaasi Mola wangu kwa kukutii wewe kiumbe, lazima nitakuchukua tu. Malakal mauti akaichukua ile ardhi, anasema fa akhadhaha, akaichukua. Walam ya'khudh min makanin wahid, hakuchukua katika sehemu moja. Fa akhadha min ahmarin wa min aswadin wa min abyadin, akachukua udongo mweupe, akachukua udongo mwekundu na akauchukua udongo ahmar, udongo mwekundu, aswad udongo mweusi na abyad udongo mweupe. Akachukua sehemu hizi tatu za ardhi, alafu akazipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anamuona Jibril, malakul maut anarudi na udongo. Akamuuliza madha qalat lak al-ard, ardhi imekwambia vipi? Faqala malakul maut akasema adhat minka, imekataa ardhi, walakinna wa a'udhu birrahmani minha, na mimi nikajikinga kwa Mwenyezi Mungu kwake, an auda ilaika biduni shay, kurudi kwako pasi na kuchukua chochote. Kwa hiyo na mimi nikalazimisha kuichukua ardhi ile na nikakuletea leo udongo huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauchukua udongo ule akaufinyanga kwa mikono yake. Anasema katika wenye kusema ulama, falaqad khalaqa Allahu Adama biyadaihi, Mwenyezi Mungu akamuumba Nabii Adam kwa mikono yake mwenyewe, kaili alla yatakabbara ash-shaytanu ala ma yaf'alu Allah, ili yule shaitani asije akafikia hatua akaona kiburi akafanya kibri juu ya kitendo anachokifanya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu atawapa idhini malaika wamtengeneze Adam, na Adam atakwenda kuwa bora katika ulimwengu, basi huyu Iblis laanatullah anaweza kakiuka mipaka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamuumba mwenyewe Adam kwa mikono yake miwili, akamuumba mwenyewe Adam kwa mikono yake Allah jalla jalalu, akajalia kuwa tinan thumma ja'alaha turaban thumma ja'alaha tinan, kisha akaujalia udongo mvizuri udongo ule, Kisha akaujalia sanamu timthal, sanamu lile likawa limetengenezwa sura ya kiumbe vizuri kabisa. Faja'alahu Allahu sittuna ziraa, alafu Mwenyezi Mungu akamjalia kiumbe yule kuwa na dhiraa 60 kwenda juu. Alikuwa ni mrefu kweli kweli, dhiraa 60 kwenda juu. Kisha Mwenyezi Mungu akamweka fi makanin wahid, katika sehemu ile, kabla an yanfakha fihi min ruhihi, kabla ya kumpulizia roho. Sasa likawa ni timthal bighairi ruh. Na tena likakaa timthali lile katika sehemu ile bi 40 sanawat, kwa muda wa miaka 40, bighairi ruhin, pasi na kuwa na roho. Ndio Allah katika Qur'ani anasema suratul Insan au suratul Dahri, anasema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, hakikumpita kipindi mwanadamu, kipindi ambacho hakuwa yeye ni mwenye kutajwa kwa chochote. Na kipindi chenyewe ndio hichi ambacho Nabiyullahi Adam ameumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini katika kipindi chote hicho asitajwe na yeyote katika ulimwengu huu, asitajwe na yeyote kabla yake kupewa roho, isipokuwa Mwenyezi Mungu amemweka tu timthal. Famarrat ilayhim almalaika au famarrat ilayhi almalaika, malaika wakawa wanapita sasa. Malaika wakiwa wanapita, ajabu, wanapata ajabu kuliona lile timthal. Wa kana ashadduhum bilajbi, mtu wa kwanza au mtu mwenye kuajabishwa zaidi, mtu wa mwanzo au mtu ambaye anafadhaishwa zaidi ni Iblis laanatullah. Ilikuwa Iblis akipita yeye tofauti na wanavyopita malaika katika lile timthali ambalo Mwenyezi Mungu ameshalitengeneza na akalieka. Ilikuwa akipita Iblis yeye huwa anasema maneno, inna Allaha khalaqaka biyadayhi wa inna Allaha khalaqaka min amrin adhimin, Mwenyezi Mungu kakuumba wewe, tena kakuumba kwa jambo tukufu kweli kweli. Wallahi Mwenyezi Mungu akikupa ubora wewe nitakufanyia vitimbi sana, na kama Mwenyezi Mungu akinipa ubora mimi nitakufanya kuwa ni mtumwa. Angalia, Iblisi alikuwa ana uadui na sisi hata hatujapewa roho bado. Iblisi ana vita na sisi hata hatujawa viumbe kamili, ndo anza timthali, ndo anza sanamu, lakini bado ana hasira na sisi. Subhanallah. Basi Iblis laanatullah alikuwa akitutizama, anasema fa idha nadhara ilayhi, alikuwa akilitizama hili tamthal, anaona kwamba kuna hole, yani kuna shimo kutoka katika kinywa chake mpaka sehemu ya utupu wake. Basi kana yadkhulu min jawfi batnihi wa yakhruju min asafili, alikuwa akiingia katika kinywa chake akipiga mbizi katika tumbo la Adam halafu akitoka. Basi huyu Iblisi, hii ndio ilikuwa hali yake, kila akipita pale anaingia katika tumbo la Adam, anatoka katika sehemu yake ya tupu. Anamuona kumbe huyu mwanadamu ni dhaifu kweli kweli, yupo wazi wote, naweza nikamuingia katika maungo yake kwa namna ninavyojua mimi mwenyewe. Iblis laanatullah, huu ndio ubaya ambao alikuwa kashaweka tayari kumfanyia Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam. Subhanallah, katika kipindi hichi Mwenyezi Mungu ameshamuumba Nabiyullahi Adam, na baada ya kuwa ameshamuumba imefika wakati sasa Adam apewe roho. Thumma nafakha Allahu fihi min ruhihi, Mwenyezi Mungu akampulizia roho. Roho ile ikaanza kuingia kutoka katika kila joint, ikaanza kupita katika sehemu yake ya kichwa, roho ikasogea mpaka sehemu yake ya macho yake, thumma kisha baada yake ikafika katika sehemu ya pua yake. Faatisa Nabiyullahi Adam, mara akapiga chafya Nabiyullahi Adam. Thumma raa thimaru ljanna, pale pale macho yake yanafunguka vizuri, anaona matunda ya peponi. Wayashtahi ilaiha, akawa anayatamani yale matunda ya peponi, akatamani kwenda kuyafuata Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam yale matunda, wakati roho haijafika hata katika kiwiliwili chake chote. Allah akasema, khuliqa al-insanu min ajal, hakika mwanadamu tumemuumba na pupa kweli kweli. Mwangalie pupa lake alilokuwa anataka kulifanya, wala hatukuimaliza roho yake kuiumba vizuri, ameshakuwa na uchu wa kukimbilia vizuri. Basi Adam roho yake ikaingia katika kiwiliwili chake vyema, ikatulia roho ile, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaamrisha malaika jambo zito kabisa. Ni jambo gani waliloamrishwa malaika hilo? Tuungane pamoja nami katika durus inayofuata biidhnillahi ta'ala ya kisa cha Nabiyullahi Adam, tuone namna gani Adam alipewa roho yake na malaika walifanya nini baada ya Adam kupewa roho yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.